Cha habari tumefanya pia maboresho kwenye dirisha dogo, tumeongeza mtu kijana anaitwa Skudu ambaye ni William Hezron.
Mm.
Kwa hiyo ndio timu ambayo tumeongozana nayo hapa kuja kuwasikiliza na kuwahabarisha wananchi kwa nini tuko hapa.
Mm.
Kuja kwenye swali lako la msingi kuhusu Joseph Guede, kwanza ameshawasili Tanzania alfajiri ya kuamkia leo majira ya saa 10 ndio muda ambao alikuwa ameingia Dar es Salaam, na alivyoingia Dar es Salaam moja kwa moja akaelekea kambini kwa ajili ya kujiunga na kikosi.
Mm. Mm.
Imekuwa tofauti na sajili nyingine kwa sababu watu walitegemea pengine picha za uwanja wa ndege, walitegemea kidogo mavideo mengi, mapokezi makubwa, kelele nyingi, lakini tumechange gear sasa hivi.
Mm. Mm. Kelele nyingi.
Tumetoa gia namba 3, tumeingiza gia namba 4.
Mm.
Gia namba 4 tulioingiza ni gia maalum kwa ajili ya kupambana na roho mbaya, husda, vijicho pembe. Unajua kuna watu kazi yao ni kuomba roho mbaya tu kwa Yanga. Kwa hiyo hawa watu tunataka tuwafanyie shambulio la kushtukiza.
Mm. Mm.
Wana hamu ya kumuona Joseph na mahala pekee ambako watamuona Joseph itakuwa ni kiwanjani. Ratiba imetoka leo, bodi ya ligi wametutafuta na wametujulisha, of course bodi ya ligi na TFF, mchezo wetu wa kwanza baada ya timu yetu ya taifa kutolewa kule kwenye michuano ya AFCON utakuwa ni mchezo wa kombe la Azam Sports Federation ambao utapigwa siku ya Jumanne tarehe 30 pale Azam Complex kuanzia majira ya saa 1 kamili jioni.
Okay. Mm.
Kwa huu ndo mchezo ambao sasa mashabiki, wanachama, wapenzi, wakereketwa wa klabu yetu Young Africans na watu wote wenye shida ya kumuona Joseph Guede almaarufu Joe Magoli. Unajua jina unaweza kupata shida kuitamka, kwa hiyo tumewarahisishia. Sema tu Joseph Magoli, kama pia gumu sema Joe Magoli, watu watakuelewa.
Mm. Ndio magoli.
Ataonekana siku ya Jumanne Azam Complex saa 1 kamili jioni kama nilivyotangulia kukueleza.
Okay.
Na inategemea sasa hapa na kiwango cha huruma ambacho ipo nacho Master Gamondi. Kama huruma yake itakayomalizika, maana huruma ikimalizika kinachopanda ni roho mbaya. Kama roho mbaya yake itakuwa imesheheni kwenye mwili wake, huenda hawa timu na maana timu wanacheza nayo inaitwa Housing.
Mm.
Sijui ni housing za nini, lakini tutakutana nayo pale Azam.
Mm.
Kama kiwango cha roho mbaya kwa Master Gamondi huwa kimepanda, basi huenda Joe Magoli akaanza pia siku hiyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo housing ikaja pale Azam ikamkuta Profesa Pacome yupo, ikamkuta Yao Yao yupo, ikamkuta Aucho yupo, ikamkuta pia na Joe Magoli yupo. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni platform nzuri ya watu kwenda kusimulia kwa nini Young Africans tumemuongeza Joseph Magoli. Na hii inakwenda kujibu pia swali lako la msingi ambalo uliuliza kama tumekata kiu cha Watanzania ambacho walikuwa nao kuhusu Fiston Kalala Mayele.
Mm.
Kwanza, kazi ya Mayele nchini ilikuwa nini?
Mm.
Kufunga magoli, si ndio bwana?
Ndio.
Hivi tunavyozungumza sasa hivi kwenye msimamo wa vinara wa magoli kwenye ligi yetu, kinara anatoka kwenye klabu ya Yanga. Na huyo kinara anaitwa Stephane Aziz Ki akifunga magoli 10 mpaka sasa hivi.
Mm.
Maana yake Watanzania waliokuwa na shida ya magoli ni Watanzania nyie. Mashabiki wa Yanga walikuwa na shida na pointi 3. Wanazipata kwa sababu timu yetu ina perform. Kitu ambacho Gamondi amekitofautisha na timu ya Nabi, magoli sasa hivi hayatoki sehemu moja. Tunafunga magoli kutoka kwenye kila eneo la uwanja. Maxi anafunga, Pacome anafunga, Azizi anafunga.
Mm.
Maana yake namba yetu magoli inakuwa kubwa kwa sababu magoli yanatoka sehemu nyingi. Ila kwa sababu nyie mmezoea mtu avae namba 9 akae pale mbele afunge. Ndio maana mkawa mnasema Yanga haina mshambuliaji, lakini tunaongoza kwa magoli. Yanga haina mshambuliaji. Basi injinia akasema hawa watu wanachokitafuta hawa tuwapatie.
Mm.
Mtoto akiwa analilia sana wembe, busara utakuwa unamwachia kidogo, afu ushaandaa plasta yako. Umemkata tapo amelia, afu unamfunika. Next time hatarudia kuugusa. Kwa hiyo usajili tuliofanya huu ni kwa ajili kwanza ya kuonyesha watu kwamba sisi tulikuwa hatuna shida na hayo magoli ambayo sababu tulikuwa tunayapata kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza. Shida yetu kubwa ilikuwa tunajaribu kuongeza timu kwenye michuano ya kimataifa pale. Sababu kule ukifuatilia vizuri tumecreate nafasi afu kwenye kuzitumia kwa sababu nafasi ni chache kule kwenye kimataifa, haji kuwa na watu clinical zaidi ambao wanaweza kufanya hiyo kazi.
Mm.
Sasa tukasema tumlete Joseph Magoli kwa experience ambayo yuko nayo, ameshacheza ligi kubwa kabisa barani Afrika, Morocco.
Okay.
Kwa takwimu zilizolea juzi hapa ambazo Shirikisho la kutunza takwimu na viwango duniani ambao limetaja ligi ya Morocco sasa hivi ligi namba 1 barani Afrika kwa ubora. Amecheza pale FAR Rabat, mchezo wa kiwango kikubwa kabisa kabla ya kwenda Uturuki. Kwa hiyo tunaamini ni mshambuliaji ambaye atakuja kuongeza thamani ya klabu yetu, ataongeza ubora pia na atakuwa na impact ya haraka. Ndio tunachomwombea dua, awe na impact ya haraka, sababu dirisha dogo hili ukisajili mtu ategemea awe na impact ya haraka aweze kufanya kazi yake. Kwa hiyo tunamwombea kheri na tunaamini atakuwa na ongezeko zuri kwa ajili ya michuano. Huku kwenye ligi kwa standard ambayo tuko nayo, ndio maana sipazungumzii sana. Huku tumesha set standard ya mnara wa 5G. Huku, ehe.
Okay.
Kwa hiyo huku ukijichanganya kwenye mfumo wetu tunaenda kupandisha kimataifa ambako tuna michezo miwili.
Ukijiingiza kwenye mfumo.